Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Habari za wakati, habari za siku, mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV. Ni siku nyingine ambayo tunapaswa kumshukuru Mungu kwa sababu tumeamka na uzima na afya na baraka zake tele ziko juu yetu. Tunaendeleza mapambano yetu ya kila siku ya kutafuta riziki. Naomba nikukaribishe katika sehemu ya magazeti kwenye kurasa za mwanzo na za mwisho, ikiwa leo ni tarehe 8 ya mwezi wa 10 mwaka 2018. Yako magazeti kadhaa hapa ambayo yamenifikia mikononi mwangu, na pasina kupoteza wakati nitaanza kukupa moja baada nyingine, hasa katika kurasa wa mwanzo na wa mwisho katika kila gazeti. Mimi naitwa Gilbert Boniface. Karibu. Gazeti Mwananchi ninalo mikononi mwangu hapa linaandika panga la watumishi hewa latua CCM, chama hicho tawala kina hakiki watumishi wake wote. Mahakama ya amuru Musukuma atangazwe. Gazeti la Mwananchi. Mtoto Idrisa afikisha siku 12 tangu alipotekwa. Millya wa CHADEMA ajisalimisha CCM kabla ya pazia kufungwa. Lugola aingilia kati wanafunzi 17 kubakwa. Jinsi chupa ya chai ilivyothibitisha uwepo wa mtu hai MV Nyerere. Mapya yaibuka kupotea kwa rais wa Interpol China. Hilo ni gazeti Mwananchi ukurasa wa mwanzo kabisa, ndugu zangu, lina hizo taarifa. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili habari kubwa kabisa ni ile sema Duma kufukuzwa Simba sio kifo. Ramsey ageuka lulu Arsenal. Hilo ni gazeti Mwananchi ukurasa wa mwisho. Gazeti Dira lenye linaandika wanafunzi wafichua kuvujishiwa mitihani, wasema pia wanaosoma la 5 na la 6 huwafanyia mtihani wa darasa la 4. Wajanja wanavyojipigia mamilioni stendi Ubungo. Gazeti hili limetawaliwa na habari hizo, lakini pia habari picha inamuonyesha hapa waziri wa elimu na mafunzo ya ufundi Profesa Joyce Ndalichako wakati sakata la kuvuja mitihani likiendelea. Okay, hili ni gazeti Dira ya Mtanzania Leo. Wananchi wamkataa mtendaji mkutanoni. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili linaandika maskini aliyegeuka bilionea kwa akili nguvu katika filamu Kimenya amkuna kocha Prisons. Alafu raha karaha birthday ya Diamond, Taifa Stars ishindwe yenyewe AFCON 2019. Gazeti jingine hapa ni Tanzania Daima ukurasa wa mwanzo. Kiboko ajeruhi raia aua, Mwigulu aamsha dude la milioni 50, Masudi Duma mtani kumbuka Simba, Dk. Bashiru Atibua dili la Millya CCM. Tangazo la Polepole laibua maswali mazito. Habari kwa kina ukurasa wa 4 gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Wanaohujumu CHADEMA kukiona. Habari picha hapa anaonekana mbunge huyu wa jimbo la Simanjiro ambaye amejiuzulu mapema hiyo jana na katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali. Huyu mbunge aliyejiuzulu anaitwa James Ole Millya, anatoka pale Simanjiro jana tu. Alafu OCD Kyerwa matatani, 60 wafariki baada ya lori kulipuka. Morani walijeruhiwa na Simba wakamatwa. Gazeti Nipashe linaandika sababu 4 meli kivuko kuzama, wataalamu wataja mbinu za kujiokoa. Habari kwa kina ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Madaktari bingwa wa Muhimbili kutibu mikoani, ulinzi mkali mtihani marudio darasa la 7, sababu Duma kung'oka Simba. Habari kwa kina ukurasa wa 6 kwenye gazeti hili la Nipashe. Majaliwa awaweka matatani OCD askari kahawa ya magendo. Habari picha inaonyesha kivuko kile cha MV Nyerere kilichopoteza maisha zaidi ya watu 200 kikiwa kinaokolewa hapo, na ni habari picha ambayo ni ya nyuma niseme, kwa sababu kishaokolewa na kutolewa na kuwekwa nchi kavu pale. Gazeti hili Nipashe ukurasa wa mwisho linaandika Ramos ni uenda wazimu kumtimua Lopetegui. Alafu Yanga yafunguka afya ya Shishimbi, sababu Duma kung'oka Simba. Mo kajitahidi kumaliza akashindwa. Aussems aichambua timu na kusema dash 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 dash. Haya bwana. Bwana, ndugu zangu, ni hayo tu ambayo kwa leo yamefanikiwa kunifikia katika sehemu ya magazetini hapa hapa Gilly Bonny Online TV. Unachotaka kukifanya ni kuniunga mkono kwa kubofya sehemu ya kusubscribe hapo, alafu unabonyeza ile kengele ya notification ili kila habari naiweka unaipata moja kwa moja kwa wakati huo huo. Na pia sio hizi tu za magazeti, ziko taarifa mbalimbali ambazo huwa tunaziweka kila siku. Hakikisha kwamba una subscribe, una like na kisha una comment hapa Gilly Bonny Online TV. Mimi nikutakie Jumatatu njema, Mungu akubariki sana, tunakupenda sana na asante kwa kutufuatilia.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.